Niache basi. Wewe. Niachie basi, niachie. Wewe Hidaya.
Vipi watoto?
Kaka samanini. Hivi kuna mtu anaweza kuandika talaka hapo?
Talaka? Ingekuwa swala la barua ya uchumba ningekaa chini ningeandika sasa hivi, lakini swala la talaka Mwenyezi Mungu kwa kitu akiridhia hata mara moja.
Kwani niwaulize, kwani nyinyi hamna wazazi?
Hapana, tunao.
Sasa swala hilo kwa nini msiwashirikishe wazazi wenu?
Ni kweli. Shirikisheni wazazi, swala hilo ni jepesi, mlimalize.
Wewe si kwamba mimi sijui kuandika talaka. Kwa unakuwa king'ang'anizi?
Sio king'ang'anizi. Mimi hapa ninachotaka talaka yangu. Wewe unajifanya unajua kuandika talaka. Sasa tutamtafuta mtu mpaka tumpate anajua kuandika talaka.
Wanangu, mlinipigia simu mkasema mnataka kuachana, lakini simu haimalizi maneno. Kwa hiyo mimi nikaongea na baba yenu, baba yenu akasema nikuiteni mje kuniambia tatizo nini mpaka mnafika kuachana. Kwa hiyo naomba mnieleze.
Kwanza kabisa mimi nataka nikuachie huyu mtoto ili mradi mimi niwe huru na mambo yangu. Nataka niende zangu kazini kwa mume wangu ndio namsaidia kazi zake. Hicho ndo ninachokihitaji mimi. Kwa hiyo mjukuu wako huyu nimekuletea.
Hidaya mwanangu, mbona unanishangaza sana? Unaniachia mtoto mdogo hivi? Mimi nifanyeje na umri huu? Na maziwa kumnyonyesha? Mwanangu, umezaa mtoto kwa nguvu zote, kwa upendo. Leo niachie mtoto, atakuwa mtoto gani huyo? Alafu mnanishangaza kwenye simu mnataka kuachana, ndio maana nikakuiteni. Wewe unakuja, mnakuja mnasema unataka kuniachia mtoto. Mnanichangana akili yangu, mimi nashindwa kuelewa.
Mama, yani mimi na mke wangu tayari tushaachana. Yaani hapa unavyotuona ni kila mtu na maisha yake. Linabaki jambo moja tu, nimekumpatia mke wangu taraka tuachane kabisa. Lakini mpaka sasa hivi unaona mke wangu sijampatia taraka kwa sababu mama yangu mimi sikuandika taraka, sijui. Kwa hiyo tunamtafuta mtu ambaye anaweza kuandika taraka, atuandikie taraka, mimi niachane kabisa na Hidaya.
Alafu kwambia nataka kuachana na wewe nani? Eh? Lini nimesema nataka kuachana na wewe? Sikiza nikwambie, sina muda wa kuachwa wala sina muda wa kuachana na wewe. Mimi ninachohitaji nifuatane na wewe, mguu wako mguu wangu. Unapoenda wewe ndo ninapoenda mimi. Unapokaa wewe ndo ninapokaa mimi. Iwe kazini iwe wapi, popote twende wote. Hilo swala la talaka mimi silijui wala silitambui, na muda huo sina. Sina muda wa talaka wala sina muda wa kuachwa.
Hidaya, unanitania? Wewe si ambaye ulikuwa unang'ang'aniza mimi naye tuachane? Au tumekuja kwa mama yangu sasa unabadilisha maneno ili ionekane kwamba mimi ndo mkorofi, mimi ndo ambaye navunja ndoa yetu. Kwa sababu hiki ambacho unakizungumza hapa sio kitu ambacho ulikuwa unakizungumza kule tulipotoka.
Hayo mambo mimi siyajui. Umenielewa eh? Mimi ninachojua mimi na wewe tumekuja hapa tuongee mambo yetu. Lini nimekwambia mimi tuachane, mimi sina muda huo. Kwanza sifikiri wala siwazi. Hayo mambo ya talaka siyajui. Mimi ninachotaka tuongozane mguu wako mguu wangu. Kila unapoenda mimi nije.
Mama, mimi nahisi Hidaya ananitania. Kwa sababu mama yangu mpaka unaona mimi nimeamua kuchukua haya maamuzi, huyu ndo ambaye amenilazimisha. Yaani sikuwa na nia kabisa kumwacha mke wangu, na unajua kabisa jinsi gani ambavyo mimi nampenda. Yaani hiki ambacho anakisema hapa ni tofauti kabisa na ambacho amekisema huko tulipotoka. Yaani mpaka mimi mamangu nimefikia kufanya maamuzi haya, ni yeye ambaye amenilazimisha na yeye ndo ambaye ameniforce mimi kuchukua haya maamuzi. Sasa nashangaa tunapokuja hapa eti ananiambia kwamba hiki ndo ambacho amekusudia, lakini hataki kuachana na mimi.
Naomba mnielewe. Haya masuala ya malizeni.
Huyu mtoto mdogo Hidaya, nyinyi mtavuachana, mimi mtoto mtampeleka wapi? Mtampeleka ustawi wa jamii akalelewe? Na kwa nini alelewe huko wakati baba na mama mupo hai? Mtoto anapenda mapenzi ya baba na mama. Mama anavyorudi kazini, baba anavyorudi, mtoto anafurahi. Mimi kama mkiniletea nyinyi mkiwa pamoja, mnakwenda kazini, mnarudi, mnaenda kazini, haina shida, ni nitamlea. Lakini kwa suala la kusema mimi nyinyi muachane, hilo swala siliafiki na silitaki katika nafsi yangu. Mapenzi ya mtoto baba na mama anakuwa kwenye malezi bora. Lakini leo mtoto utamtupa kule, utamtupa kule, malezi bora atakuwa hana. Mwisho atakuwa hapati elimu. Kwani tatizo nini mpaka mnafika kuachana? Tatizo nini mpaka mnatekeleza mnamtupa mtoto? Hidaya, mtoto umezaa wewe, na mtoto Hidaya ana uchungu. Wewe uzazi unaujua, mimi mzazi naujua. Baba mtoto atamkuta kitandani. Naomba mtoto mlee Hidaya, na sihitaji kuachana. Unanisikia wewe? Sihitaji mimi kumwacha Hidaya. Nataka mapenzi kama nilivyokuleni nyinyi mpaka mmekuwa. Mlinisikia nimeachika? Mlisikia mtoto wangu nimempeleka kwa bibi yenu? Lakini nimekuleeni kwa nguvu moja. Ninakula kila kitu, kila takataka mpaka wanangu mmekuwa. Na nyinyi mkuyu wakuwe. Sihitaji kusikia neno talaka.
Unapokuwa mwanaume ni lazima uwe na misingi iliyokuwa bora ambayo inaweza kukufanya wewe kutoka sehemu nyingine kuelekea sehemu nyingine, kuliko hivyo staili uliokuwa nayo. Wewe una msimamo au una msimamo kabisa, ni lazima ukaze mwanaume.
Ndugu yangu, unahisi shida ipo kwangu? Basi tatizo lipo kwa ule shemeji yako. Yaani anaweza kalala na wazo hili, akiamka anaamka na wazo jingine. Yaani kiukweli ananichanganya hata simuelewi.
Haya yote sawa, lakini pia ni lazima ujitambue kwa wewe ni mwanaume ambao unaweza kusimamia nafasi yako na ikashikiliwa. Kwa nini unaendelea kuteseka? Kama mtu umeamua kuachana naye, achana naye, fanya maisha mengine.
Yaani tatizo lako ndugu yangu, kunisaidia unanisaidia tu vizuri, lakini unisaidii mpaka unichambe. Yaani hii ni awamu ya mwisho. Na yani nafanya haya yote haya kwa heshima tu ya wazazi. Ila likijirudia tena nisiweke ahadi ngamkufuru Mungu.
Lakini hiyo staili unaoenda nayo wewe, mimi nakwambia hautakuja kufanikiwa katika maisha yako yote, utaishia kutapatapa tu. Ni lazima usimamie njia ile ambayo iliokuwa bora, ili uendelee kufanya maisha na maisha yazidi kuendelea kusonga mbele, ila sio staili hiyo unaenda nayo.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na ushauri wako nimeuchukua. Wewe nisaidie tu kutoa hivyo vitu hivi, kwa sababu shemeji yako nimemwacha peke yake kule nyumbani.
Mimi sina neno, kwa sababu wewe mwenyewe ndio uliokuja hapa ukaomba chumba na mimi nikakuruhusu ukae. Sasa nashangaa leo umeamua kuja tena kuchukua mizigo na kuondoka nayo na kuacha, lakini baba ujiangalie.
Vipi?
Kuhusu nini? Nini Sasa mbona una hebu niachie.
Kwani wewe unaenda wapi?
Naenda wapi Lisi na kufuata unakwenda wewe?
Tangu mimi na tumeanza wote kwenda kazini.
Leo ndo tumeanza.
Wewe hebu niachie ujinga wako wewe.
Utajua kwa kama ujinga au uzuri.
Kwani wewe una nini wewe?
Hebu na nini hebu niachie bwana.
Hebu njoo kwanza. Kwani wewe umepatwa na kitu gani leo?
Tunaondoka wote kazini leo, mguu wako mguu wangu. Hadi kazini kwako leo.
Sasa wewe umeona wapi mtu anaenda kazini na mke wake?
Ndo tunaanza leo sasa.
Hivi tangu hata majirani umeona wanaenda kazini na wake zao?
Kwani mimi nina tatizo gani kwenda kazini na wewe?
Ndio umeanza lini? Yaani kwa nini leo utaki kwenda na mimi kazini?
Nimeamua, kwani mimi na sura gani kutokufuatana na wewe kazini?
Unanitania wewe?
Ndio utajua wewe kama nakutania ama sikutanii.
Sasa utakipata. Unajua unanitia aibu.
Unanitia aibu hivyo.
Yaani kweli mimi naenda kutafuta ugali wetu na mwanetu. Wewe unanikataza kwenda kazini? Hiyo tabia ambayo umeianza. Hiyo tabia ambayo umeianza.
Tuondoke bwana, tunachelewa sasa hivi.
Mke wangu, nisikilize. Njoo, njoo nikwambie. Leo naenda mchana tu nitawahi kurudi, sawa? Sitokaa mpaka jioni wala giza halitoingia. Unanielewa mke wangu?
Tutarudi wote.
Kwani mke wangu sivumilie masaa kadhaa tu mimi narudi nyumbani hapa?
Leo mimi sikubali, leo tunaondoka wote hapa.
Kwani mke wangu kazi yangu haijui ninayoifanya?
Najua nenda wote, kwani ningekusaidia kuna nini mume wangu?
Sasa nikiwa nawe nitapataje wateja sasa?
Kwa hiyo mimi sura yangu mbaya nikikaa pale upate wateja.
Sasa wewe unataka tuende wote kazini, nisiingize kipato. Atakayetuletea pesa ya ugali hapa nani?
Kwani mimi nikikaa hapo wewe unapofanya kazi kuna nini?
Basi nielewe basi na mimi ninachokwambia, kazi yangu haihusiani na wewe kwenda kazini. Ingekuwa inawezekana kama usingekuwa na kuchukua tunaenda wote.
Iwe mchana, iwe usiku, iwe asubuhi, leo tunaondoka mguu wako, mguu wangu, bega kwa bega mpaka kieleweke.
Sasa kitu gani ambacho hujakielewa mke wangu?
Leo
Nimekwambia ofisini nina oda ya watu wawili tu na wananisubiria mimi, hawataki watengenezwe na mtu mwingine yoyote. Sasa hiyo pesa nikipata si naitumia hata siku mbili siku tatu mke wangu.
tutatumia, ndio. Tutatumia. Kwani mimi ninavyokaa sinakaa tu pembeni? Hayo mapaja ya kushika kusugua miguu siku mimi niangalie kwanza. Hebu niangalie miguu yangu. Niangalie. Ushakunisugua hata siku moja? Au kazi kusugua warembo tu kwa kwao, sijui weupe, sijui wana sura nzuri, sijui wana nini. Wakaza kusafisha wanawake za watu, mimi mwanamke wako hujanisafisha miguu yangu. Tuondoke huko, tutajua huko kwa.
Okay, sawa. Sasa weka mchukue mtoto. Chukue hapo muandae ili tuende wote kwa sababu mtoto pia naye ana baraka zake katika kazi. Sawa mamangu?
Na unisubiri hapo hapo.
Changamka sasa.
Na macho hayo. Hivi una nini wewe jamani mwanaume eh? Na usirudi huko, na ulale huko huko. Na ukirudi utanikoma na nitakufuata popote ulipo.
Kwa mshamaliza hiyo kazi mnaofanya hapo. Mara mshikane kucha, msifiane, sijui mzuri, sijui mrembo. Nauliza hiyo kazi mmemaliza? Na wewe toka hapo.
Mke wangu, hii pesa bwana. Kwa nini usubiri mpaka mteja nimmalize ndio lete mambo yako hayo ya nyumbani, eh?
Mambo ya nyumbani ndio najua leo mambo ya nyumbani kuleta ofisini. Ulivyonikimbia ukanifungia mlango, ulijua sitotoka. Nimetoka na ndo nimekuja.
Yaani japo nimekuacha nyumbani lakini bado unanifuata mpaka huko. Kweli mke wangu?
We mwanamke, nimekuambia nyanyuka hapo uondoke. Ina maana unisikie au? Hivi unanisikia unisikii? Nimekwambia toka hapo.
Kwa hiyo unataka kunidhalilisha mpaka ofisini mke wangu?
We mwanamke, toka hapo.
Hida, acha basi.
Naongea na huyu, siongei na wewe. Umenielewa eh? Naomba ufunge mdomo wako.
Niende wapi wakati nimekuja hapa kusafisha kucha?
Hamna sehemu zingine za kwenda kusafisha kucha mpaka uje kusafisha hapa.
Wewe mbona mambo ya ajabu hivyo?
Mambo ya ajabu hapa ni kwa mume wangu, umenielewa eh?
Kwani hapa umekuta nafanya nini?
Unafanya nini? Hamna sehemu nyingine ya kwenda?
Ndio nilipopapenda.
Ah, kumbe unamtaka mume wangu.
Hidaya unanivunjia heshima.
Alafu wewe bwana, sasa mumeo kwa kipi yani mpaka nimtake mimi?
Subiri kwanza mke wangu. Dadangu, mimi nimekutongoza kweli wewe?
Hapana.
Sasa kwa nini mke wangu unanivunjia heshima?
Eh, utajua wewe kama kuvunja heshima ama kuvunja nini.
Sasa wewe si mteja kama wateja wengine lakini.
Dada, naomba utoke.
Hidaya, unajua unanikosea sana wewe.
Dada, sikia nikwambie. Kwa jinsi unavyoona mimi labda naweza nikatembea na mpaka mtaani.
Hebu nenda bwana, naomba usimshike mume wangu, umenielewa eh?
Mke wangu nisikilize basi.
Dada samahani.
Toka bwana, unang'ang'ania hapo, unang'ang'ania
Ngoja basi nimalizie kwanza alafu
Alafu
kwako au?
ndo ato.
Kiswahili, hayo ni mambo ya Kiswahili dada, umeelewa wewe?
Unang'ang'ania hapa, hii ofisi yako, hii ofisi
Nisikilize.
Ofisi sio yangu ila nimekuja kupaka rangi kwenye kucha.
yako. Basi nenda, tembea basi.
Hidaya basi nisikilize. Kwa nini unaleta mambo haya mpaka ofisini Hidaya?
Wewe vipi bwana? Alafu ongeeni na wanawake zenu wa Kiswahili hao.
Hebu nenda bwana na wewe. Utajua mwenyewe kama Mswahili au Mwarabu upo.
Dada pesa yangu sasa haujalipa bado.
Pesa ipi? Yaani umenitengeneza hapa, hujanimaliza hata kunisafisha. Alafu unataka kulipwa pesa hiyo, pesa gani? Nachimba chini au?
Nenda bwana wewe. Ah. Alafu na wewe
Hebu nisikilize wewe. Kwa hiki ndio kitu ambacho ulikuwa unakitaka. Yaani unatoa ujinga wako nyumbani unaleta mpaka ofisini. Unanifukuzia mimi mteja. Alafu unaleta mdomo wako hapa. Sasa hela chakula leo nyumbani analeta nani?
utajua wewe.
Yaani japokuwa nimekufungia mlango, japokuwa nimekuzuia usifike ofisini, lakini bado umeng'ang'ania mpaka umefika ofisini. Kwa taarifa yako, huyu alikuwa mteja wangu wa kwanza na wa mwisho. Yaani hapa sina hata senti 5. Sasa hiko chakula leo, chakula asubuhi utakitafuta wewe. Unaona hivi vitu vyote hapa vya ofisini? Vyote vya kwako wewe. Ukitaka kuvichoma vichome, ukitaka kuvitupa vitupe. Mshenzi wewe. Mtoto yuko wapi?
Naimwacha kwa mama.
Ehe, sasa leo nitakunyoosha. Utakula jeuri yako.
Najua unachokiwaza.
We niangalie tu.
Ungejua nilivyojipanga. Ndio maana hata sikutaka kwenda kumchukua mtoto kwa mama.
Sijali wala nini.
Shakula miogo yangu safi, hata sina pressure. Wewe lala tu.
Mtoto anasumbua analia.
Hey mama.
Jamani, yaani nyinyi hamna hata. Mmetulia kimya. Mtoto ananichagiza mimi. Hamna hata habari. Mtoto analia, mnyonyeshe mtoto.
Basi basi basi.
Yaani hamna hata aibu, hamujisikia hata vibaya. Yaani mmekaa kabisa. Maziwa hayo vipi, mbona hivyo?
Hayatoki.
Kwa nini asitoke? Umemwachisha mtoto? Tatizo nini? Tatizo nini na kuuliza Hidaya maziwa asitoke? Wewe umekula? Ujala. Toka asubuhi. Kwa nini? Alafu maziwa ndio yatatoka hivi. Deli! Deli! Unalala tu jua lote. Yaani unalala, mkeo maziwa hana, mtoto hana cha kunyonya. Wewe unalala, unashindwa kwenda kutafuta chakula wewe. Mtoto ananyonya nini? Wewe umelala. Unafanyaje sasa?
Mama, tatizo kazi zenyewe sasa hivi hata haziendi. Na huyu mwenyewe ndo anaitia ugumu wa kazi.
Haziendi zina matairi. Kazi zina matairi sasa hivi. Kuna kazi na matairi inatembea. Kitu kama hicho hakuna. Katafute chakula. Miguu yako ni matairi. Inuka sasa hivi nenda katafute chakula. Kaokote hata chupa uuze mkeo wale.
Tatizo mama, unamdekeza sana huyu.
Na mdekezaje? Sasa atakula nini? Chukua viatu sasa hivi nenda katafute chakula. Mtoto wa kiume unalegea legea kama hivyo eti umelala chai. Unalala nini wewe? Nenda kaemee chakula mkeo wale. Mwangalie kwanza. Mwanamume anapita analala analala nini wewe? Hana hata haya. Na wewe utakamtumbua mwanangu. Unaona mtoto anavyoteseka. Usikae tu kumtegemea mwanamume. Mwanamume siku nyingine anakosa. Wewe naye unafanya biashara, unauza vitumbua, unafanya nini? Saa 10 kule Rusa, unakwenda kupanga vitu vyako unauza. Hata kama mumeo anakukataza, lakini muombe, ongea naye vizuri mpaka ataridhika. Ukirudi na 2000 3000 unapika chakula unakula. Leo mnaona mtoto mnavyomtesa? Hamjisikia aibu kweli?
Oya vipi?
Mwanangu sana, mwanangu sana.
Wewe twende tu. Haya, unasemaje?
Sasa hapo mwanangu niwekee unga nusu na mafuta ya kula kipimo kidogo. Nikachezeshe na shemeji yako bwana. Yaani niwekee unga nusu, sawa. Alafu baadaye jioni nakuletea mzigo wako. Maana si unaona jua kali ile, alafu yani sina chochote pale ndugu yangu.
Unajua unazingua. Wewe unajua hiyo ofisi inakudai shilingi ngapi? Eh? Hiyo ofisi unajua inakudai shilingi ngapi?
Yaki, unajua pale mimi nina kipengele nyumbani. Amekuja bi mkubwa pale, alafu yule dogo anataka kunyonya. Alafu sasa yule bi mkubwa nani mama yake hajala tangu jana. Yaani jana hajaingiza chochote, asubuhi hajaingiza chochote, mpaka sasa hivi mchana hajaingiza chochote. Yaani kila kikamua maziwa hatoki. Yaani afikia hatua yule mtoto analia mpaka sauti inamkauka ndugu yangu. Hebu niokoe kiume. Mimi baadaye uhakika nakuletea mzigo wako.
Kwa nini unamsikiliza mkeo wewe? Mkeo anaachaje kukuruhusu kwenda kazini wewe? Ndio maisha gani haya? Sasa unalanda kukopa kopa tu kukopa kopa. Mimi natumaini kazi uliyokuwa nayo wewe, saizi ile deni ungekuwa ushalilipa. Lakini umekuwa ni mtu wa kuhangaika, mtu wa madeni. Mwisho wa siku kunapokwenda huko, hata ile kodi ya nyumba itakushinda. Hebu acha hayo mambo, fanya kazi.
Sasa ndugu yangu, mbona kama unanichamba? Yake, wewe nielewe, wewe mwanaume mwenzangu, sawa? Mimi kesho asubuhi naingia mtaani kufosi. Yaani mpaka jioni mimi nakuja kuua lote hili. Wewe nisaidie nikamsave yule mtoto pale. Kichwa kitamuuma alafu tutapata gharama zingine za kumpeleka hospitali. Wewe nisaidie leo asubuhi mimi naenda kuua, jioni naleta mzigo wako. Ikifika jioni, yani sipokuletea mzigo wako wewe usinikopeshe chochote tena. Yaani kesho uhakika ndugu yangu. Mapema tu mimi nakuletea mzigo.
Yaani nikwambie kitu. Leo hapa wewe upati kitu. Yaani sikupi chochote. Yaani kwa kuzilisha hili. Kama unaweza ingia kapime. Kapime kama unaweza.
Tuongee kiume, sawa? Unajua mimi mwanangu yule huwaga anasumbuliwa na matatizo ya kifua. Afu niliakilia sana. Kina mkaba yani kweli kweli. Sasa ndugu yangu hela ya hospitali nitaitoa wapi? Na mtaani hakuna mtu yoyote ya kuniokoa zaidi ya wewe ndugu yangu. Na nakuhakikishia kesho nikiingia mzigoni asubuhi mpaka mjioni nakuletea mzigo wako kesho. Yaani uhakika ni kesho. Tea. Niokoe katika hili ndugu yangu. Yaani hata Mungu atakuona.
Oya. Leo nakupa iko ninachokihitaji. Lakini usipoleta hela yangu, hakikisha hapa ufiki tena. Na ukifika tutakuja kuona na wabaya.
Mwanangu sana, mwanangu sana. Yaani wewe ndugu yangu. Alafu sasa, yaani mtaa wote huu hamna duka kama hili. Yaani hapa kuja kuulizia chochote unakipata. Sijui nani chumvi chumvi, sukari, juisi juisi. Mwanangu sana, mwanangu sana. Weka mzigo. Jaki mipamba.
Mama akasema hivi, kama tunashindwa kuelewana mimi na wewe, inabidi uache hiyo kazi ili mradi tulee mtoto wetu. Kwa unaenda wapi?
Naenda kazini.
Kazini?
Kata deni lako, futa kila kitu. Leo nabadilisha. Niweke mchele kilo hii. Nikasumbue pua za majirani. Kitu cha pilau.
Ujue mwanangu unazingua. Ujue nakudai 19,900.
Shilingi ngapi?
Nakudai 19,900. Sasa hivi unaniletea 4,000.
Hapa hapa katika 4,000 umekula tena na andazi la 100. Ina maana huku wewe sasa umetoa 3,900. Hela nyingine iko wapi? Hata nusu ya deni hujatimiza, hata robo. Unajua unazingua.
Jake. Umeangalia vizuri lakini umeangalia vizuri.
Kwa mimi nakuongopea, au sio? Unataka nikakutolee daftari au?
Sasa ndugu yangu, wewe unanisaidiaje sasa? Maana mimi pale nishanunua nyama nyama pale, eh? Shimni mwa shemeji yako anaandaa, nimwambia anakuja kuchukua mchele. Atanielewaje nirudi hivi hivi bila kitu?
Yaani kuja kukusaidia mimi wewe uende tu. Kulingana umeleta hii hela.
Eh.
Wewe nenda, yani hela umepunguza deni. Tena nashukuru umetimiza ahadi yako. Japokuwa umepunguza kidogo, ile jitahidi kesho lete nyingine. Ukimaliza tutaenda sawa.
Jake. Sasa
Jitahidi kesho lete hela. Maana deni lako bado kubwa baba.
unajua iko hivi, tuwe serious kidogo. Sawa. Mimi nilikwambia kesho nakuletea mzigo wako, yani mpaka jioni nakuwa nishakamilisha. Sasa unaona nimekuja mchana nimeforce nimepata shilingi 4,000 hapo. Kwa hiyo mimi kesho asubuhi hiyo 11,000 sijui 12,000 mpaka saa 7 nishaua na kuletea mzigo wako. Hebu nipe mchele ndugu yangu.
Mimi hapa leo sikupi chochote. Yaani hapa upati chochote. Wewe cha msingi baba, wewe nenda tu. Wewe nenda tu baba.
Basi kwenye hiyo kilo moja niwekee nusu tu akale mke wangu na mtoto. Alafu mimi nitakaza mpaka kesho.
Yaani kwa kukusaidia nakupa hiyo nusu. Lakini nusu ya unga.
Hey.
Kulingana na kipato chenu hakikizi mahitaji. Nakupa hiyo nusu ya unga.
Unajua wangu una akili sana. Ulijuaje? Hmm? Unajua shemeji yako? Yaani sio fundi kabisa wa kupika wali. Apike nguna sasa hapo. Yaani mtaa mzima pua zinauma, yani unasikia? Sasa wewe jiulize, ulisikia wapi sembe likanukia? Hebu weka unga mwanangu tukachezeshe na shemeji yako wewe.
Naona unajikaza mwenyewe.
Tafanyaje na ushanikazia? Mke wangu, vipeleke haraka alafu uje. Kuna jambo nataka nikwambie.
Mume wangu, jambo gani ile unashindwa kuniambia chumbani uje kuniambia hapa?
Mke wangu, chakula cha leo ni kitamu sana.
Asante.
Na simaanishi kwamba siku nyingine unapika vibaya, ila utamu wa leo umekuwa kipekee mno. Na sio kwamba hili ndio jambo ambalo nilikuwa nataka nikwambie, ila nimeona itakuwa ni dhambi na nitakuwa nimekukosea mke wangu nikisema niache mpaka tulale alafu nisikuambie utamu na ladha ya chakula ambacho nimekula leo. Wewe ni hodari sana.
Asante mume wangu.
Bila shaka mke wangu unajua nakupenda kwa kiwango gani, na kitu ambacho mimi sikipenda kukiona kwako, kuona ukinuna, ukikasirika, ukilia mke wangu. Napenda muda wote nikuone mwenye furaha, nikupatie faraja, uishi maisha ambayo kila mwanamke anatamani kuyaishi kwenye ndoa. Na hata ikitokea wanataka kuutoa mfano wa mume bora, basi wautoe kupitia kwangu.
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Nafurahi sana.
Sasa kesho nataka nilitibu tatizo ambalo linatukosesha furaha sisi.
Tatizo gani tena?
Kuanzia kesho, mke wangu, tutakuwa tunatoka wote pamoja na kwenda kazini.
What?
Na kuhusu swala la mtoto, tutamchukua tutampeleka kwa mama. Kama ikitokea labda amekumisi au njaa imemkamata analia sana, mama atamleta ofisini pale, tutamnyonyesha, akimaliza atamchukua atarudi naye.
Oe. Usiniambie mume wangu. Hivyo unaongea kwa serious au unaongea tu?
Niko serious kuliko siku zote, mke wangu.
Asante mume wangu. Asante. Ujue siamini. Nimefurahi sana yani. Nitakupenda milele yani.
Oe, usiniambie.
Kweli.
Unajua unaninyong'onyeza mwenzio kusema hivyo.
Huyu nani?
Mke wangu,
Haya, endelea. Dada, samahani, natumia hela. Siku nyingine usio unakuja kazini na sura kama hizi. Endelea na kazi, natoa hela. Sitoi mawe mimi hapa.
Unasugua hapo, unasugua nini? Mguu mmoja tu toka muda ule. Sugua ule. Msugue vizuri bwana.
He, kaka, samahani, nakupa hela ujue. Usinichukulie unavyojisikia. Sawa eh? He, msugue huu mguu. Endelea na huu.
Inatosha bwana. Stop, staki. Naomba utoke hapo. Unanielewa sijui? Nimekwambia toka hapo.
He, staki. Stop, samahani. Sitaki kuongea na wewe. Mwambie mume wako anipe hela yangu.
Na kuhesabia mpaka 3.
Mwambie mume wako anipe hela yangu.
1.
Nimesema mwambie bwana wako anipe hela yangu.
2.
Siku nyingine itakukosti. Jiangalie wewe.
Halafu na wewe ndo mambo yako unayofanya kutekenya tekenya watu miguu, si ndio eh?
Mimi nimekosea nini? Nimekosea nini? Au kosa langu mimi ni kumwoa Hidaya?
Kwani kuna nini? Mbona unanishangaza mwanangu? Kuna tatizo gani kwani ofisini? Asubuhi umekuja na mke wako, umemleta mtoto, mmeondoka vizuri, bibi na bwana mmefatana. Yani nilipenda sana na ndani ya nafsi nilifurahi. Sasa unakuja nakuta sura imebadilika. Kuna tatizo gani?
Ni kweli mama, nimekubaliana na mke wangu leo tunakwenda wote ofisini. Na hii yote ni kwa ajili tu ya kuijenga imani yake kwangu. Lakini cha kushangaza tumefika ofisini mwenzangu amebadilika ghafla. Anaanza kufanya fujo, kuvuruga vuruga, yaani ni kunitia tu aibu. Ah, sasa leo nimepoteza mimi kazi yangu. Atakayetuleta ugali nyumbani hapa ni nani? Au atakayemaliza mahitaji yetu sisi ya msingi hapa nyumbani ni nani? Kwa maana yeye hajui mimi umuhimu wa kazi yangu pale. Hajui umuhimu wangu mimi katika kazi.
Ah, kumbe kakufanyia fujo. Fujo gani aliyokufanyia? Naomba nielekeze, fujo gani?
Tulikuwa wote ofisini pale. Nimemhudumia mteja wa kwanza vizuri tu. Lakini wakati namhudumia mteja wa pili, mwenzangu akapaniki, akabadilika, kavuruga vuruga vitu pale, kamtia aibu yule dada wa watu. Sasa kesho na kesho kutwa atakuja tena ofisini kwetu pale. Mimi nafanya ile kazi kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili yake, kwa ajili ya mwanangu. Sasa leo hii anakuja kunifanyia fujo. Mimi nipoteze ile kazi. Tunapata chakula wapi? Mahitaji ya msingi tutayatoa wapi?
Da. Sasa nikwambie mwanangu, nataka nikwambie. Huo ni wivu. Huo ni wivu. Kwani alikuwa ni mteja gani? Wa kike wa kiume?
Mama, unaelewa kabisa kwamba mimi kazi yangu inahusiana na wateja wa kike tu. Sasa hilo swali sijajua mama unaniuliza unataka kupima nini kutoka kwangu.
Hujui? Ni wivu. Hiyo ndo ndoa. Ndoa ina mambo mengi. Mimi na baba yako na miaka 20, unafikiri mimi sijapata mikutuo au sijapata matatizo au sijapigana na mume wangu? Niangalie alama hii ya kupigana. Lakini mpaka leo nipo na nyinyi, mpaka mnazaa na mtoto mnaniletea. Ni uvumilivu ndani ya ndoa. Hayo ni mapenzi. Ni kama ni mapenzi.
Uvumilie ulee mtoto. Mimi sasa hivi mtoto nitampeleka wapi mwanangu? Naomba jifikirie sana mwanangu, swala hilo linaniumiza, mnaniumiza mimi mzazi.
Unajua mimi nakuheshimu sana. Na niliamini kabisa nikija kukupa hizi taarifa utaniunga mkono kumuonya Hidaya na kumuelimisha Hidaya kwa kile ambacho amekifanya. Lakini unaonyesha wazi kabisa kwamba wewe uko upande wa mke wangu. Sijajua wivu ambao unauzungumzia mama wewe ni wivu aina gani kuja kunifanyia fujo mimi ofisini. Au uvumilivu mama ambao unauzungumzia wewe ni uvumilivu wa kiwango gani kumvumilia uchafu wa kuja mimi kunifanyia katika ofisi yangu. Sasa mama, mimi nimekuja tu kukupa hizi taarifa leo. Lakini kama unaona mimi siko sawa, kama unamuona mke wangu mimi alichofanya ni sahihi, basi maamuzi nitakayo kuja kuyachukua, mama usinilaumu.
Mume wangu, naomba hela matumizi, nataka kwenda gengeni.
Basi. Twende bibi. Sawa. Basi baba, basi. Umenisurprise. Kwa nini umechagua tukae hapa?
Kuna kitu kizuri kabisa nataka nikwambie.
Wewe tena. Ushaanza kunitisha. Amchelewe wenyewe kutuambia tufumbe macho.
Leta mkono.
Baby, usiniambie kwamba ni mjamzito.
Yes, ni mjamzito na mimba yako.
Ah! Baby, kwa unaelekea kuwa baba.
Yes, naelekea kuwa baba.
Ah! Ah! Nimekuwa baba!
Baby, acha bwana.
Nimekuwa baba! Nimekuwa baba!
Njoo bwana.
Nimekuwa baba! Nimekuwa baba! Baby, nimekuwa baba. Nimekuwa baba. Nimekuwa baba. Ah! Na mimi nitakuwa baba. I promise. Yaani nakupiga ndoa kabla mimba haijaanza kuonekana.
Yaani leo mume wangu amefikia hatua kunipiga. Kwani mume wangu sasa hivi amebadilika jamani. Hanipendi mimi. Hanipendi tena. Ee Mungu.
Ah! Mama kisheti, mama kichapati, mama kinane nane. Ah! Yaani nilipokuwa mwanaume afanya
Hebu sogea nipite.
nikajiuliza, ngoja basi dadangu. Yaani nikajiuliza kwamba huyu ni malkia au malaika? Na kwa jinsi ulivyokuwa mzuri hivi, ukisema unipe hata dakika 5 tu nikiutengeneza mwili wako, unakuwa amazing. Hapo hujapigwa makeup, hujawekwa kope, hujachonga sigi na haujasafisha kucha. Sasa ngoja sasa nimalizie dadangu.
Wewe unanijua mimi wewe?
Yaani hapo ukinipatia huo mwili wako, nikiupiga piga mafekeche yangu yale. Hey, ukipita barabarani lazima upate kesi za ajali. Ngoja basi dadangu, subiri, sijamaliza. Samahani kwa kutokujitambulisha. Hiki kinaitwa ni kikapu cha maajabu. Kikapu hiki nikikitumia katika mwili wako, hakuna sehemu ambayo utakwenda kukataliwa. Kwanza, kikapu hiki kinaweza kikakusaidia wewe kupata ajira. Kikapu hiki unaweza kaingia benki ukachukua hela bila kutumia kadi yoyote. Sasa je, nikikupiga hivyo vitu, ukasema tu nipe vidole vyako nivitengeneze, niving'arishe, unadhani utakuwaje? Na ukinipa vidole vyako, yani ukitembea barabarani, yani vinawakawaka hivi. Kwa sababu wewe kisu, yani afu mrembo sana. Sasa hata kama ukitaka tuziweke kucha za bandia hapo, sisi kucha zetu sio kama zile fake. Ukiweka kucha za bandia hapo, yani dadangu unaweza ukaenda nazo chooni, ukalia wali, ukalia samaki, ukalia ugali, yani hazisumbui. Maajabu hapo kwenye kikapu. Subiri basi, subiri kwanza, sijamaliza dadangu, sijamaliza. Mbona unataka kunifanyia hivyo? Sasa sikiliza. Sasa hivi niko serious, sawa? Ila kidogo tu mimi nakutengeneza wewe unanyooka hivi. Hata ukienda kuomba ajira nitakavyo kutengeneza, yani wala angalii CV zako, yani huyu kapita. Mimi ukinipatia huu mwili wako, Yaani ukinipa huo mwili wako ukawa kwangu mimi nikaushughulikia, yaani dakika sifuri tu.
Kwa mwili wangu mimi nikupewe.
Sijamaanisha hivyo. Yaani nikiuchukua mwili wako nikautengeneza, hata wale chula mtano waliokupa sijui wanakuchamba chamba, wanakudharau dharau, yaani wataanza kukuwekea heshima ya juu. Huko nyuma nilipopita huko, nimesuluhisha ndoa za watu. Anamsema sijui mke mbaya, sijui nikamwambia hebu njoo kwanza nikupatie kikapu hiki. Mwe mbona alimpigia magoti? Hiki kikapu.
Yaani maneno yako unanichanganya.
Sio hela nyingi. Yaani maajabu yote hayo. Sio hata hela nyingi.
Ndio shingapi?
Sio hela nyingi. Sio hela nyingi. Na wewe jinsi ulivyo hivyo hautosumbua sana kwa kutengeneza. Kwa hiyo nitakukadiria.
Haya basi twende kwa nyumbani kwangu.
Acha basi. Mbona hapa mimi naweza vizuri tu eh?
Twende kwangu, hapa njiani mimi siwezi.
Sio mbali.
Sio mbali hapo tu.
Sasa utatembea kwa miguu au nikubebe?
Tutaenda tu mwenyewe kwa miguu.
Usijali, sisi tuna huduma pia za kwa wateja. Mteja ambaye kwa umbali tunambeba mgongoni tunampeleka. Hiyo ulipie dadangu.
Hamna, nitaenda tu kwa miguu.
Una uhakika? Basi nitakukanda na miguu dadangu. Twende. Jamani.
Ngoja nitakuja. Hidaya, kwani umechanganyikiwa? Hebu rudi kwenye ubongo wako. Unakaribia kuivunja ndoa yako kwa sababu ya ujinga na upumbavu wako. Hebu nikuulize kitu. Ushawahi kumfumania mume wako? Hapana. Ulishawahi kusikia kuwa mumeo na mwanamke mwingine nje? Hapana. Nini sasa unafanya Hidaya? Unafikiri ukimpoteza mumeo utampata mwingine kirahisi rahisi tu? Tatizo sio mimi. Hata mimi natamani nisiwe namfuatilia, lakini moyo wangu unashindwa kujizuia. Mume wangu nampenda sana na siko tayari nimwache aende kwa mtu yoyote yule mwingine. Hidaya, Hidaya, acha ujinga wako tena, acha kabisa. Utakuja kujuta katika maisha yako. Tatizo sio mimi, sio mimi kabisa, sio mimi kabisa. Tatizo sio mimi.
Deli, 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 simama.
Mama, mimi tayari nishafanya maamuzi na siwezi kurudi nyuma.
Unaenda wapi mwanangu?
Kiukweli akili yangu kwa sasa iko sawa. Ila nikitulia nitakupigia simu kukwambia niko wapi. Na kuhusu mtoto, akija kumchukua mpatie. Ila kama hajaja, huyo ni mwanao mama. Mlee kama ulivyonilea mimi.
Nini tena Hidaya? Mmesikia huko tena jamani na talaka?
Mama, naomba Msamaha kwa Deli mama. Nampenda sana Deli mama. Mimi siwezi kuachana naye.
Deli kaja akaniletea mtoto. Hajaniambia habari ya talaka.
Mama, Deli ananiacha mimi kweli mama. Mimi kosa langu nini mpaka Deli anaamua kuniacha mama?
Usilie. Usilie mwanangu. Usilie. Mimi ameniambia baadaye atanipigia simu. Ataponipigia simu nitaongea naye.
Mama, naomba ujitahidi mama, niko chini ya miguu yako mama yangu. Siwezi kuachana Deli mimi, siwezi kabisa.
Usilie Hidaya. Hidaya usilie.
Deli ananiacha mimi kweli kweli, Deli anaamua kuniacha mimi. Mimi kosa langu nini mama?
Usilie Hidaya. Nitakusaidia. Unalia nini sasa? Wewe ukitaka hapa kaa, ni nyumbani kwako, kwa wazazi wako. Hata siku ya ndoa nilikabidhiwa. Hapa kwako, kule chumbani kwako kwako.
Mimi siwezi mama, mimi siwezi
Usilie. Usilie. Tutaongea mwanangu. Nakuomba basi nyamaza. Unamwona mtoto analia, kukuona tu wewe mtoto analia. Nyamaza mwanangu. Nyamaza. Muangalie basi mtoto wako hata kidogo alizike. Unamwona mtoto anasikitika? Mchukue kidogo mwanangu. Mpe faraja. Mpe faraja mwanao. Mbembeleze.